Kwa majina naitwa Kevin Mwinuka, ni mratibu wa mradi ambao unafadhiliwa na shirika la Foundation for Civil Society na unatekelezwa na shirika la Highland Hope Umbrella, kwa kifupi tunaita HHU. Na huo mradi unaitwa PETS. PETS ni kifupisho cha maneno ya Public Expenditure Tracking System, na wengine wanaenda mbali wanasema ni Public Expenditure Tracking Survey. Kiswahili ni tunasema ni dhana ya ufuatiliaji wa mapato na matumizi ya jamii kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kufanya huo mradi wa ufuatiliaji wa mapato na matumizi katika sekta ya afya kwenye kata ya Kifanya, ambapo tulichagua kata ya Kifanya kama sampling, lakini mradi unahusisha Njombe nzima. Na lengo kubwa la mradi huu ni kuangalia masuala ya accountability na transparency kwenye mambo ya mapato na matumizi, yani uwajibikaji na uwazi kwenye mapato na matumizi. Tunapata shingapi, tunatumia shingapi na tunawajibika vipi kwa wale ambao wanafuja zile rasilimali ambazo tumezipata. Sasa kwa siku ya leo tulikuwa tukiendesha warsha ambayo ilikuwa inahusisha mdahalo ambao tulikuwa tumealika wadau mbalimbali wa huu mradi, ambao tulikuwa tuna viongozi kutoka serikalini, tulikuwa tuna wadau kutoka kule vijijini ambako tunatekeleza huu mradi. Na ikumbuke kwamba huu mradi tunafanya katika kata ya Kifanya na tunatumia vijiji vinne ambavyo ni Kifanya yenyewe, kuna Lilombwi, kuna Liwengi pamoja na Ruangwa. Kwa hiyo katika vijiji hivyo vyote tuna wadau kutoka hivyo vijiji, tuna viongozi wa dini, tuna watu kutoka NGOs, tuna wawakilishi kutoka NGOs mbalimbali, tuna wazee. Kwa hiyo kwa pamoja tulikuwa tunajaribu kudiscuss sasa yale mambo ambayo tuliyaibua au yaliibuka wakati tukitekeleza mradi huu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yaliibuka kule, nafikiri wakati wa warsha mliona tulikuwa tunayajadili, na kuna mengine yameweza kujibiwa na mengine tumeondoka kama maazimio ili sasa tuende nayo mbele kwa ajili ya kufanyia mipango mbalimbali na kuyaboresha au kuyafanyia utatuzi wa yale ambayo yalionekana yana shida sehemu na sehemu. Changamoto ambazo tulizibaini ni nyingi. Labda nizielezee zile kubwa za haraka haraka. Kwanza tulibaini kwamba kwa mfano Kifanya hawana mochwari. Kata nzima haina mochwari, na ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kama unavyojua serikali ilipiga marufuku saizi kulala na wapendwa wetu pindi wanapotoweka hapa duniani. Kwa hiyo inabidi miili iende kahifadhiwe mochwari. Kwa hiyo kata nzima ya Kifanya hawana mochwari, wanategemea hospitali ya halmashauri ya mji ambayo ipo Kibena. Na pana almost karibia kilomita 50 kutoka Kifanya mpaka Kibena. Sasa mtu akifariki Kifanya aende akahifadhiwe Kibena hapo arudi kuzikwa Kifanya, kidogo imeleta adha kubwa sana kwa wenyeji wa pale. Hii imeleta kuna kitu anasema kujiongeza. Sasa wananchi wa Kifanya wameamua kujiongeza wao wenyewe kiasi kwamba mgonjwa akiwa anazidiwa nyumbani wamekuwa hawatoi taarifa, wanasema taarifa kwamba mgonjwa amezidiwa ili hali akiwa tayari ameshaaga dunia. Kwa hiyo mtaani zitaenea taarifa kwamba mgonjwa amezidiwa, kumbe ameshaaga dunia. Wanasema vile tu ili kuficha, kuepuka zile gharama za kutoa mwili kutoka Kifanya kuupeleka Kibena na kurudisha Kifanya. Kwa hiyo taarifa za mgonjwa kwamba amefariki zitaenea kesho yake ya pili asubuhi, ndipo atakapoeneza taarifa kwamba yule mgonjwa alikuwa amezidiwa amefariki, hivyo tutazika leo. Na hii wanafanya ili kuepuka zile gharama za kusafirisha mwili wa marehemu kupeleka Kibena na kurudisha Kifanya. Yaani hapo tayari kuna watu hawajibiki, lakini pia uwazi haupo. Na hii yote inafanywa kwa sababu tu wanakosa zile facility, yani wanakosa miundombinu ya kwenda kuhifadhia ule mwili wa mpendwa wao. Na ndio maana unakuta kilio kikubwa cha sasa ni kwamba wanaomba basi shughuli nyingine zote zisitishwe ambazo za ujenzi wa kile kituo cha afya, basi wasimamie hili la nini la mochwari. Na nafikiri wangeenda mbali zaidi kwamba wanachohitaji ni jokofu tu. Wangeacha vitu vingine kwenye mochwari wapate jokofu tu la kuhifadhia ule mwili wa marehemu, kwa sababu siamini kwamba marehemu anaweza kukaa zaidi ya siku tatu wakawa hawajamzika. Ni siku moja, siku mbili wanakuwa wameshazika. Kwa hiyo wakipata jokofu itakuwa ni hatua mojawapo kubwa sana na itapunguza ile adha ambayo wanapata wananchi wa kule.
Na Kifanya, labda niseme na la mochwari. Kifanya mlichokiona ndio uhalisia. Hata sisi wananchi walituambia inawezekana haya majengo mengine yote yaacheni, mtujengee nini? Mochwari. Na ni kitu ambacho ni haki yao kusema vile. Kusafirisha mwili kutoka Kifanya kuleta hapa na kurudisha ni kama ulivyosema tu, wanaamua kusema wanavyosema ili mwili wa mpendwa wao usije wapi? Usije huko. Hilo tunalijua, na ndio maana nafikiri tutakikamilisha kile kituo, na mwakani tunakamilisha vituo vyote viwili, Kifanya na Makowo. Lakini priority kama mlivyoona ni mochwari. Wanakuambia mochwari bila hata hayo majengo mengine sijui ya upasuaji na nini. Mochwari.
Lakini kama nilivyosema, tuna miradi, unajua, yani sasa tuna vituo karibu vitano tunatumia mapato yetu ya ndani. Tuna Kifanya, tuna Makowo, tuna Iwungilo sasa hivi, tuna Mji Mwema hapa, lakini na sasa hivi kuna kingine cha Luponde. Vyote vile tuna inject fedha. Ukiacha cha Luponde ambacho kilikuwa ni cha nini, tozo, vingine vyote ni vya mapato ya ndani. Lakini hata sisi hatupendi vichelewe, lakini miradi ni mingi.